Ni takribani miaka 4 sasa tangu alipotoweka mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda, aliyekuwa akiandikia kuhusu mfululizo wa mauaji yaliyokuwa yakitokea Kibiti, alipotoweka katika mazingira ya kutatanisha huku akiaminika kuchukuliwa na watu wasiojulikana mnamo Novemba 21 mwaka 2017.
Yapata sasa miaka 4 bado hajapatikana Azory Gwanda.
Wakati Azory anatoweka, alimwacha mkewe Ana akiwa na ujauzito wa mtoto wake wa pili ambaye sasa ametimiza umri wa miaka 4 bila kumwona babaye. Mzigo wa kuilea familia hii unamwelemea Bi Ana ambaye anategemea ushonaji ili kujipatia kipato cha kila siku.
Kwa kweli kwa sasa katika biashara yangu hali si nzuri, maana ile biashara niseme kwamba ni imekwisha kabisa, kwa sababu nilibenzi sana kwenye kuendeleza kwanza ujenzi wa nyumba ili nipate kuhamia. Kwa kweli biashara imeyumba kwa njia hiyo.
Hali bado haijawa sawa kwa Ana na wanaye, hasa pale ambapo majukumu yote yaliyonayo yanapoielemea biashara ndogo ya ushonaji na uuzaji wa vifaa vya ushonaji ambayo amekuwa akijihusisha nayo tangu awali.
Hii ndio ofisi yangu ambayo mnaiona, ambayo natafutia riziki kwa ajili ya watoto. Nilikuwa nauza biashara ya vitenge pamoja na vitu mbalimbali na mahali hapa vya ufundi. Hapa tunapopaona nilikuwa naweka vitenge pamoja na hapa pote tunapopaona, lakini vitenge vimekwisha kwa ajili ya changamoto.
Na hapa anaomba Watanzania kumshika mkono kwa chochote alichonacho ili aweze kujiinua kiuchumi.
Kwa naomba msaada wenu kwa kweli, ningepata kama milioni 5 zingenisaidia kusomesha watoto na kuendesha maisha yangu pamoja nimalizie na nyumba yangu kwa ujumla. Naomba Watanzania wenzangu mnisaidie, mnichangie.